Tunatarajia hiyo status itaendelea kwa kesho na kwa mechi nyingine kubwa. So far tunakwenda kushinda mchezo. Mwalimu amezungumza, wamefumba fumba, sisi tunasema tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa sababu hatuzungumzii uzito tu kwa maana ya dabi, lakini tunazungumzia kiuwezo wa timu. Wenzetu wana hofu, na bahati mbaya au nzuri, nilikuwa kwenye gari wakati naenda kwenye baadhi ya stations, nilikuwa nasikiliza mhamasishaji wao kutwa anazungumza Haji na kumtukana, perfume zake, kalelewa huku, ambayo sio sawa kwenye industry ya football. Na nadhani TFF waliangalia hili. Mimi sizungumziagi mtu, mimi nazungumzia football na kutambia timu yangu na kuikweza Simba na kuikweza klabu yangu. Sizungumzii maisha binafsi ya mtu. Kianza kuzungumzia maisha ya wake za watu, watoto za watu, itakuwa too personal na mimi ni mkubwa mno. Nadhani baadhi ya wasemaji sasa waanze kutumia ukubwa wangu kujifunza, sio kutumia ukubwa wangu kunishambulia na kutafuta popularity kupitia Haji. Yaani mimi nimezaliwa hivi, huwezi kushindana na mtu ambaye amepewa na Mungu. Kwa hiyo sio kila mtu akae huko Haji, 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 Haji. Ni Simba na Yanga. It's all about Simba na Yanga. So it's all about Haji na Yanga. Yaani kunitofautisha hili jambo. Sasa na nyinyi waandishi muungwana. Wakati fulani leo unamsikia mmoja anasema mechi zilizopita Simba anazungumza ilikuwa inanunua, inatoa milioni 3-3. Ni defamation. Unaweza ukashtaki radio tukashtaki naye mwenyewe. Unawezaje kusema Simba ilikuwa inanunua milioni 3-3 kwenye radio na bado watu wanashindwa kufedi kuondoa yale mazungumzo? Ni hatari ile. Tukichukua hatua tukisema toa uthibitisho beyond reasonable doubt, utapata wapi hiyo nguvu? Simba ilikuwa inanunua mechi. Yaani si Yanga ikifungwa Simba inanunua. Kwa hiyo tuambie kabisa, tuambie kama wanauza, tuambie bei gani leo, watuambie. Tutatoa hiyo hela kama wanauza. Sababu haiwezekani hawa watu. Yanga uwezo wao mdogo, wachezaji wao wanaungaunga, usajili kila baada ya miezi 6. Sisi kikosi chetu kiko siku zote. Sasa waseme mapema leo kama wanauza watuambie bei gani. Sababu ni defamation. Watamponza ule Nasibu. Nasibu kalisha radio ile mapema leo, unaanza kumwambia kwenye radio yake Simba wananunua mechi milioni 3-3. Msemaji kwenda kukaa, mimi naweza kusema hivyo. Wajifunze, wasitumie. Yaani unajua nao wanataka kuwa maarufu kama Haji. Haji ni mmoja tu duniani, Haji ni mmoja tu. Kila mtu anataka Haji apambane na Haji. Utapambana na jitu hili utaliweza wapi? Konko Diallo hili limeumbwa hivyo, jitu lina magats zake. Guys, tusaidie waandishi. Mimi sitaki kuchukua hatua zote, wala nimemwambia service CEO hamna kuchukua hatua. Hawa ni wageni kwenye mpira, wala tusimshtaki. Huu ni mgeni anatafuta popularity. Kuambia Simba wananunua mechi tena kwenye radio milioni 3-3 ni ugeni kwenye mpira. Ni mtu anatoka kutangaza habari za mambo ya mbuga za wanyama, kuna mleta kwenye mpira, ndio hatari yake ndio hii sasa. Serious. Unamtoa kwenye mambo ya mifugo, unamleta kwenye football, ndio hatari yake hii, hujui. Yaani mimi nikaa hapa Yanga walikuwa wananunua mechi. Unaona mimi nikuja master hapa nasalimiana vizuri, kocha wa Yanga ananiheshimu, siwezi kuongea maneno ya ovyo juu yake, siwezi kumdharau. Captain hapa Juma Abdu, umeona tumetaniana vizuri, tunaongea vizuri kwa sababu nawapa respect. Sasa unatoa respect gani unatoa kwa Simba? Siku zote TFF, kakangu mchezaji mwandamizi wa zamani Aaron Nyanda, wasaidieni hawa watu, tupeni seminar. Kufanya vile ni hatari, unashtakiwa. Utaprove wapi kwamba Simba ilikuwa inanunua? Na utamsababishia yule mwenye redio aingie kwenye mashtaka. Mimi nimesikia kwa masikio yangu anasema Simba ilikuwa inanunua baadhi ya mechi milioni 3-3, wanatoa milioni 30. Sasa hatuambie kabisa leo wanauza bei gani mechi ya kesho. TFF mweke utaratibu. Mnaporuhusu wasemaji wa klabu, mruhusu na CV zao muangalie. Huwezi kumtoa mtu kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye mbuga za wanyama aje kwa msemaji wa mpira. Mpira una watu wetu, ni sisi. From nowhere hawezi kuja kusemea mpira. Leo ananitajia mpaka mimi nimelelewa kwenye nyumba, eti kwenye nyumba ya mkewe. Sasa nimtaje na mke, kwa nimelelewa nyumba ya mkewe, nitaje mimi na mkewe tulikuwa tunafanya nini? Is it fair? Is it fair? Siwezi kufanya hivi. Nitaje? Nitumie nafasi hii. Wafundisheni hawa watu hawa jamani. Niwaombe wana Simba, kesho mapema, tiketi leo zinakaribia kuisha. Tunakwenda kushinda hii mechi, hakuna maneno mengine. Asanteni. Sitaki swali.